Evening. My name is Ian Mutiso. I'm an advocate of the High Court, and I'm currently holding brief for Ken Echesa and Eugene Wamalwa in the matter of the Republic versus Honorable Peter Salasya. And today, between the hours of midday to around 1 p.m., our client was arrested while he was undertaking his campaigns while in Narok. Of course, the aspect on which he was arrested was not only an excessive use of force by the persons who were under the guise of police powers.
Mkono yako
These individuals were covered in masks, and indeed they were carrying weapons which can only be held by officers of the law.
Songesha mkono mdomo.
And these particular officers did detain Honorable Salasya. And unfortunately, at the time of the arrest, we were not aware of exactly where he was being brought at. So I quickly dashed to DCI headquarters, whereby I was able to have a meeting with a senior officer there. And well, they were able to inform me that Honorable Salasya was currently being held at Central Police Station. And the Honorable Member of Parliament is currently facing a charge of false publication and also matters of hate speech. And at this particular juncture, we have been able to monitor the recording of his statement with the DCIO and also the investigating officers. And we will be requesting for cash bail. And we hope that our request is going to be honored. We do not intend to have the Member of Parliament be in custody for the whole weekend. And I think under the charges which is being brought before him, he has a right to be granted a cash bail. So at this particular moment, that is something that we will be looking into. And also something else that we'll be doing is that it was very unfortunate that under the current circumstance, the issues of Article 49 of the Constitution, they are not being taken into account the way they're supposed to. The manner in which the Honorable Member of Parliament was arrested was not only disgraceful, but I do not wish for that any Kenyan, regardless of them being under investigation for breaching any offenses, I do not wish for any person to be arrested in such a manner. That use of force was something which was very concerning. The fact that there's a destruction of public property, and indeed that particular force is very concerning for a member of parliament. For the people who are concerned on his well-being, I can assure you that he is well. He has been treated well by the officers who are recording his statement, and that's the only thing that I can say about that. So I don't know, do you have any questions I can give clarity on?
Maybe
Comrades power.
Ngoja kwanza.
So where is
Have a particular timeline on when he is released, but I've made a courtesy call to the IG Kanja. I made a courtesy call to the senior officer, DCI, and I have also requested the IO on the matter to be able to give us an estimation on the cash bail so that we can have this process. So it is my expectation, I do not want the Honorable Member of Parliament to stay in custody for this whole weekend. In any event, it is something that is his right. He has a right to cash bail, and that's something that we are going to pursue. I'll be able to notify you in the next few minutes.
So have you spoken to him, and what is his health status? Because
I've mentioned that I was able to see him. I spent time with him. He's in good health condition. The only issue is that during the purported alleged arrest, and due to the excessive force which was used there, he is limping. And that's something that will require some medical attention. But otherwise, I can tell you that he has just faced a bit of some trauma. It's not a small, it's that whole experience is not something that you can just brush off. It definitely is something which has caused a bit of some trauma, but generally he's okay health-wise. I can say that, yeah.
Okay, thank you.
Natumai jioni ya leo mko wazima wa afya. Mimi sina mengi sana. Yangu tu ni kuongelelea kuhusu Kuungana kwa jamii ya nyumba ya Mulembe. Nimekuja kujua ya kwamba Waluhya tuko wengi, but we are being wasted. In population, Luhya are number 2, ambapo tunaweza negotiate with any tribe, with Kalenjin or Kikuyu. If we unite those two tribes, tunapata hiyo uongozi. Sasa narudi nyuma kule magharibi, nawaomba kuanzia Natembeya ukiwa pale Trans Nzoia, wacha tofauti zenu za kisiasa, tafutana na Mudavadi. Even if huyo Mudavadi ni mimi ninaongea, ni mimi naongea, mnyamaze, mnyamaze, kila mtu ako na yake. Natembeya, utafute mtu anaitwa Musalia Mudavadi. Eugene Wamalwa, tafuta mtu anaitwa Musalia Mudavadi. Tukikuja hata huyo Salasya ambaye wanasema amekuwa abducted, mtafute Musalia. Tukikuja kwa Weta, lazima walio tukuje unity, lazima tukue pamoja, ndio tukifika kwa meza wakati ya uongozi ama wakati rais amechaguliwa, wanauliza share ya Mluhya ilikuwa gani. Tusikuwa watu wa kutumiwa. Wakati ya kutumiwa kama Waluhya imefika mwisho, na tusipoenda na unity hakuna mahali Mluhya atafika. Sasa ninaomba kana Atwoli mahali ulipo, ninakuomba kabisa nikinyenyekea, kuja muweke nyumba ya Mulembe pamoja, tuende as one, twende kama unity. Kama tutapata William Ruto akuwe William Ruto, ndio ikifika kwa kufanya hesabu ya power sharing, hata sisi pale tunapewa hesabu, tunapewa share yetu mzuri. Aya, nikirudi kule magharibi, kuna mahali ninatoka Malava constituency ambapo Injendi Malulu alituacha, alikuwa mbunge wa Malava. Sasa kwa saa hii watu wa Malava nadhani mtaniona na mtasikia chenye ninasema. Kulingana na uongozi na maendeleo ambayo marehemu mwenda zake Malulu Injendi alifanya, yafaa tupee mtoto wake ambayo ni Ryan Malulu Injendi, ndipo sa aendeleze pale mahali Malulu ameachia. Ukienda Malava watoto wamesoma, CDF iko sawa, ilikuwa sawa wakati ya Malulu Injendi. Sasa ninawaomba watu wangu wa Malava nyumbani, peeni mtoto wa Malulu Injendi hiyo kiti, ndiposa aendeleze mahali baba yake aliachia. Nikirudi nyuma upande wa hii serikali, nimesikia leo asubuhi kwa news, Homa Bay County, mama mchapakazi Gladys Wanga amesema ya kwamba Rais Ruto anachapa kazi. Kuna ile alilaunch kule Homa Bay, Kisii Raila Wote Stadium imeisha, ilikuwa inafunguliwa kirasmi leo. Tukirudi upande wa agriculture, na bado hapo ndio mimi wanakuza agriculture iko sawa, chakula Kenya iko nayo. Ilikuwa wakati kama huu tunasikia sukari imeimportiwa, hakuna sukari imeimportiwa, kuna unga imeimportiwa, hakuna unga ambayo tumeimport, tunatumia vitu zetu. Sasa Rais Ruto, mambo ya kukuja unasimama hapa unasema ati one term president. My brother, we are cheating ourselves. Atakuwa aje one term president? That time Uhuru was united with William Ruto wakiwa na Matiang'i, lakini a man from Sugoi, very sharp minded, alipita na hiyo kiti. Sasa saa hii Rais Ruto ako na sword, hesabu ako na, he is a very genius man politically, so ako na hiyo kisu. Mnataka kusema itapeanwa aje kwa Matiang'i? Hakuna siku na haitawezekana. So ninawaomba hivi, mkuwe unity, mjipange na mtoe kiongozi ambaye ako very sharp than William Ruto, which is impossible. Hiyo grupu yote tutawakaranga asubuhi na mapema. Thank you, thank you. Thank you.